Na mtu anaitwa Tene, lakini akafifia kabla hajafika kwao nyumbani. Ya pili, tulikuja na gavana wangu wakati wa campaign. Hebu mnisikize, kwa sababu wakati wa campaign tulikuwa tunashindana na gavana Doyo, tulikuwa tukisimama tunasikia Dine Dida, lakini leo ile mambo inaongelewa hapa kwa ile ground nyingine ilikuwa inatutupia mawe ni mambo tofauti. Inaonekana kazi ya madaraka imefika, si ndio? Maendeleo imefika. Kwaya ilielezea, watoto walielezea yale mambo yametendeka hapa Cherab na Merti kwa jumla, kumaanisha kuna mambo yametendeka. Mimi nakubali ile nafasi nilipatiwa na Mungu ya kuwa deputy governor, na mimi hii serikali tulitengeneza kwa sababu ya umoja, na naamini mambo yote ambayo itakuja lazima uongozi iwe pamoja, ndio wananchi waweze kufanya nini? Kufaidika, si ndio? Kwa hivyo leo Cherab imeweza kukua imara kuwa sub county kwa sababu ya umoja. Kwa hivyo bwana governor, bwana Madam Women Rep, yale mambo tuliungana tukahakikisha kuwa Isiolo imepata sub county kadhaa including Cherab, including Oldonyiro. Lazima tuendelee kwa sababu kuna zingine bado zina pend. Ikiwezekana tupate kabla 2027 election. Na umoja ndio itafanya hivyo. Mungependa viongozi wote wawe na umoja, kwa sababu wakiwa kwa umoja, hata president akija akute mkiwa mnaongea kwa umoja, ataachilia baraka zake na maendeleo ile atakuja kwenu. Kwa sababu ya wakati na kutaka kukaribisha wenzangu, ningependa kukaribisha kidogo County Commissioner, karibu Isiolo kwa jukumu tofauti. Ulikuwa na sisi mbeleni, kwa hivyo hakuna mageni sana ambayo tutakuambia, lakini unakuja kukaza systems ambazo ziko kwa ushirikiano ambayo tuko nao. Ningependa kuambia mambo mawili tu, Bwana County Commissioner. Hayo mambo mawili, County Commissioner, ilikuwa imeanza kitambo. Isiolo katika manifesto yetu tukiongozwa na Governor Guyo, number one ilikuwa ni security. Na security mpaka tujumuishe watu ya national government wakiongozwa na County Commissioner. Nashukuru upande wa administration, OCPD wote wakiwa ndani, county commanders wakiwa ndani, county commissioners wakiwa ndani, upande wa Isiolo, upande ya Cherab na upande ya Garbatula, security at least imekuwa contained. Hata ya Isiolo imeteremka sana. My first message to you, County Commissioner, kwa sababu ya security ni kuwa ningependa ushirikiana na County Commissioner wa Samburu na County Commissioner wa Meru. Meru iko na County Commissioner na administration na askari wote. Unakuta mahali ikiibiwa huko, wanafanya administration ya Isiolo inaumia sana, ambayo ingekuwa ni kazi yao. Kwa hiyo ni muhimu you revisit your collaboration kuhakikisha kuwa the county government and also the administration of Meru performs ikishirikiana na Isiolo. My second message kwa upande wa security ni kuwa hata kama security imekuwa contained, we still have pockets of invasion kutoka upande ya Samburu County. Hiyo jamii kutoka Samburu East imesumbua sana, na ningependa County Commissioner, kama Isiolo wamekuwa disarmed, bunduki imechukuliwa kwa wananchi ambao walikuwa Isiolo, kwa nini bunduki ambazo ziko Samburu East isichukuliwe isisumbue upande wa Isiolo? Lazima pia huko tuone disarmament ikifanya kazi, isiwe ni upande moja na wengine wanaweza kuja kusumbua. Tunasumbuka sana wakati unakuta kama Chari, unasikia ati Mzee fulani ameuawa, kijana fulani ameumizwa, mali imechukuliwa, na hiyo ni jasho ya mtu. Lazima disarmament ifanyike upande hiyo ya jirani, ndio kila mtu akae na amani ndani ya Kenya. Tunaamini president wetu anaweka security kipao mbele. Kwa hivyo tunakuachia jukumu that collaboration, that multi-agency ifanye kazi yake kamili. County Commissioner, mambo ya pili ambayo nataka kukuambia, tukiwa tumeshikana, tulikuwa tumeomba sub counties hapa Malkagala, Sharab wamepata sub county na services imekuja karibu na watu. Kwa hivyo bwana County Commissioner, kuna process tulikuwa tumeanza, na hiyo process ni ya sub county zingine hapa Isiolo. Kuna Sericho ambayo haijakamilika, kuna Kina na kuna Ngaremara. Bwana County Commissioner, labda unisikize kidogo hapo. Ngaremara ina share the same administration na Isiolo Town ambayo imejaa watu wengi. So Ngaremara is equally vast. Vile governor na women rep wamesukuma Ngaremara iwe sub county, wewe pia hiyo jukumu ule county commissioner wa mbele alikuwa ameshikilia, tuhakikishe kuwa area hiyo pia imepata sub county, ili security ikishikana inashikana mfululizo mpaka Oldonyiro na kila mtu atakuwa sawa. Kwa hivyo sina mengi, ningependa kabla tualike gavana wetu, tualike our new